Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Marekani na Korea Kusini ni mataifa ambayo yapo katika ushirikiano ambao sio wa kawaida, hasa katika kipengele cha majeshi ambacho kilijidhihirisha wazi hasa katika majuma 6 yaliyopita, ikionekana wakifanya mazoezi ya kuweza kujiweka sawa ili kutengeneza majeshi yao kuwa imara, na hasa Marekani ikijaribu kuweza kutoa uzoefu katika jeshi la Korea Kusini. Miongoni mwa vitu ambavyo Marekani iliweza kunia kwamba lazima ifundishe Korea Kusini kupitia jeshi lake ni namna ya kuweza kutumia makombora ya itwayo B-1B. Makombora hayo, kutokana na maelezo yaliyoweza kutolewa na chombo cha habari cha DW, ni kwamba ni miongoni mwa makombora ambayo ni ya masafa marefu, tena ni makombora yenye nguvu na uwezo wa hatari sana. Marekani ilikuja kufanya uamuzi wa kuweza kuyachukua makombora hayo na kuyapeleka katika rasi ya Korea Kusini, ikiwa ni hitimisho la kuweza kukabidhi silaha hizo ili ziweze kufanya kazi ya kuzidi kuonyesha umahiri wa jeshi hilo la Korea Kusini. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.